Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Wandugu watazamaji wa Mmunga ML TV, leo tuko kwenye kijiji cha Kazimia na tumepata kupokea msafara mkubwa sana wa Honorable TCHAKUBUTA Mfaume TH. Amewasili hapa Kazimia na huyu hapa ni miongoni mwa watu ambaye wanamwakilisha, wanatembea pamoja na yeye. Anaweza akajitambulisha peke yake kwa masuala ambayo anayatumikia. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maître Lavis Wangela. Mimi niko assistant parlementaire wa Honorable TCHAKUBUTA Mfaume TH, élu wa territoire ya Fizi.
Ndugu, tumepata kuona msafara mkubwa hapa Kazimia, na leo kama leo watu wengi walishuhudia kumuona TH tangu alivyokwenda na amerudi. Lengo lake kubwa hasa yeye kurudi katika kijiji cha Kazimia ilikuwa ni gani?
Cha kwanza, Honorable TCHAKUBUTA Mfaume TH étant élu du peuple, raia wa Kazimia walimchagua ili aende awareprésente kwa Assemblée nationale, na kwa hiyo kwa leo yeye iko mu vacances parlementaire, na mission ya vacances parlementaire yake alikuja kukamata maoni ya raia, donc ma difficulté za raia zenye atabeba kwa Assemblée nationale ili zipate masolution.
Tunaona anazunguka kwenye tarafa mzima ya Fizi. Nini alichokisuluhisha na nini alichokiona kama magumu ambayo atakwenda kuwakilisha kwenye Assemblée Nationale?
Ya kwanza, d'ailleurs avant akuye requiere hizo ma difficulté ya peuple, Honorable TCHAKUBUTA kuko maahadi aliyoadia wa peuple: mkinichagua nitafanya iki na kile. Notamment hapa Kazimia kulikuwa problème ya maji, tulifika Karamba kulikuwa problème ya maji, aliinaugurer ile maji. Hapa Kazimia aliacha hiyo promesse, akatuma vifaa vya kazi, alikuja hakikisha kama effectivement vifaa vile vilifanya kazi kwa intérêt ou bien manufaa ya raia hapa Kazimia. Comme difficulté, unajua territoire ya Fizi ni territoire yenye difficulté ziko mingi. Même avant aende alijua zimoja, mais ile haikuempêcher arudie asikilize mwenyewe raia itasema nini, bien que yeye alijua difficulté zimoja, mais il a fallu à répondre kwanza ku devoir comme parlementaire, akuye ku vacances asikilize raia itasema nini.
Asante sana. Mimi najua kwamba Kazimia kama Kazimia au board lake yote wananchi wanasumbuliwa na jeshi ambalo liko katika eneo hili linaitwa Fuma. Yeye kama yeye kwa jambo hili la manunguniko ya raia alilichukulia namna gani?
Honorable, kwa ile jambo ya tracasserie militaire ya hiyo jeshi ya Fuma, raia ilimupa rapport, mais akasema hatasikiliza upande umoja. Jana alikamata audience na capitaine mwenye anachunga jeshi la Fuma. Capitaine alijieleza na akaambia honorable neno moja en français, alisema kama Fuma kwa leo hapa ni iko mal, c'est un mal nécessaire. Selon kisi raia inasema Fuma ni mbaya, Mais yeye anasema Fuma ni mal nécessaire, na akatonesha vitendo fulani fulani vyenye Fuma ina concrétiser hapa Kazimia, na akaambia honorable ajielekeze pale ku bureau central ya Uvira, ajielekeze ku bureau de ya Uvira, ajielekeze ku auditorat militaire ya Uvira, atakuta ile maelema ya Fuma yenye ina commettre ma infraction. Na akaongezea kusema l'infraction iko individuelle. Jeshi ya Fuma ika commettre infraction, haiko yeye kiongozi njo atarépondre kwa ile, na haiko jeshi ya Fuma yote njo mbaya. C'est normal, même dans la population muko wazuri na wabaya, na wale wabaya wa Fuma wote wanarépondre mbele ya appareil judiciaire na biko mu central, na elema za Fuma zinaziconforme vizuri, njo hizi zinatuchunga. Par preuve, jana alitutumia elema mbili, tuko nazo, tulala nazo na zilituchunga vizuri sana. Et donc tulimusikiliza na tukasikiliza raia. Nikamuuliza, mbona walisema Fuma iliua raia mwenye alikuwa kusalon, kama alikatala kufanya salon, Fuma ikampiga masasi? Alisema hiyo habari ni ya uongo. Huyo mtu tulete hiyo famille ike itémoigne mbele yetu na ku présence yake, na huyo askari atamtosha akuwe déféré mbele ya vyombo vya sheria.
Tunaona ni chama ya Aposeme. Aposeme kimaendeleo inataka kutuambia nini hasa kwenye manufaa ya tarafa ya Fizi?
Aposeme kimaendeleo, si unajua kama honorable TCHAKUBUTA Mfaume TH étant déjà élu, étant parlementaire, iko limité, kuko ma action zenye tena hawezi fanya comme opérateur minier. Étant maintenant parlementaire, aliona yeye kwanza ni mtu iko animé na développement, anapendaka maendeleo ya Fizi en général mu secteur zote ine. Sasa comme anakuwa bloqué na sheria na règlement intérieur yenye ina bagérer kule ku assemblée, akasema hapana, acha niunde fondation. Ile fondation njo mutakuwa zile action za kimaendeleo, kwa sababu yeye en tant que député kuko ma acte yenye tena hawezi poser.
Tulizoea kuona wabunge huku kila wakati wanakuja wanaenda, wanachaguliwa wanaenda, samahani. Leo tunamuona huku, nini sana hasa kingine kilituma aje sana?
Sio siri, ndugu mtangazaji, tunayua la façon dont ba politicien yetu ya Congo banajikomportaka wakati anatumiwa kwa Assemblée nationale. Kya kwanza akipewa vacances parlementaire njo njia ya kwenda Bulaya. Wengi wanapasser vacances yabo Bulaya, Amerike, Asie, Australie, lakini honorable Chakubuta alisema hapana, mimi nitarudia kwanza Fizi nishukuru watoto wa Fizi gisi walinipa confiance wakanichagua. Ile ni priorité kwanza zenye zili animer honorable atoke Kinshasa arudie ku circonscription yake akuje kushukuru raia kwa confiance ambayo walimupa kwenda kuwa député national ku hémicycle pale Kinshasa.
Asante sana.
Asante.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV.
Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.